The Bantu.
Vitu gani ambavyo mtu haruhusiwi kuvifanya kabla ya kuwekewa puto na baada ya kuwekewa puto?
Cha kwanza kabla ya kuwekea puto huwa tuna masharti mengi sana. Cha msingi ni kuangalia kama mtu ana vidonda vya tumbo, ana vitu ambavyo vinazuia kuweka puto. Hivyo vipimo tunafanya mapema, lakini siku ambayo anatakiwa kuwekea puto anatakiwa angalau amekaa bila kula chochote kwa masaa angalau 12. Kwa hiyo tunamwambia hapo usiku asile kitu, asubuhi anakuja kuwekewa. Hiko ndo cha kwanza. Baada ya kumwekea
Hata matunda siku siku.
hataki kula.
Oh, sile
Sawa.
Kwa nini tunasema asile?
kitu chochote.
Sana sana ni kwa sababu ya dawa za usingizi. Mtu akipewa dawa za usingizi amelala, na kuna nyingine ambayo inaita kichefuchefu. Kwa anaweza akatapika. Akitapika rahisi sio puto, chakula kuingia kwenye njia ya hewa.
Puto likatoka.
Yaani hiyo ni kabla hata kuweka puto. Lakini hata process yenyewe ya kuweka puto utakapofanya rahisi hata kuingiza, kama mtu anatapika tena na amekula, chakula kinarudi, rahisi kuingiza chakula kwenye njia ya hewa.
Yeah.
Hiyo ndo maana mtu anaambiwa asile. Na hiyo ni kwa operation zote, sio puto. Operation zote ndio maana naambiwa mtu usile unaenda kwenye operation.
Unaambiwa usile masaa.
Hasa operation ambayo mtu anapewa dawa ya kulala.
Okay.
Yeah.
Dokta, mimi nikurudishe nyuma kidogo
Nimeona.
Bado hajanimalizia baada sasa.
nafikiri. Ah, okay, baada.
Baada ya kuwekewa puto, tena nifafanue tu vizuri kwamba vitu ambavyo hatakiwi vina athari kwenye ile puto lenyewe ni carbonated drink. Carbonated drinks ni vitu gani? Vinywaji ambavyo vina gesi kama soda, kama bia, hizo havitakiwi. Hivi vingine wine, pombe kali ambazo zina gesi, sawa sawa.
The Bantu. The Bantu.